Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize bwana, watu wanalalamika bwana kwamba Harmonize mbona kila muda anavuta sigara.
Yao yao na kukoa juu. Na siku hizi nimeona pia ametoa ila japokuwa ngoma haijatoka rasmi, yeye pamoja na Otile Brown ambayo itatoka tarehe 18, wameshatoka kipande, afu ameonekana pia akiwa anavuta afu ameziba, na maana yake kinachofuata pia, japokuwa sauti haitoki, kinachofuata pia ni kikozi, kwa sababu anawasha sigara afu anakwambia anavuta afu mwisho wa siku aga anatoa anafanya afu yao yao.
Kwa hicho kipande cha video inaanzia kwanza anawasha sigara.
Anawasha sigara hivi alafu anavuta afu amejifunika. Kwa maana yake sauti ikishatoka pale ni kukohoa, kazi inaendelea.
Kwa hiyo alafu mimi nikuulize, maana Harmonize amesha yeye jibrand kwamba yeye ni yeye yani na nanili yani identity yake kubwa ni fake
Anavuta. Fege. Anakuwa na post sana watu ambao wanakuwa wanamwiga, wanafanya hiyo challenge yake. Hadi watoto wadogo unaona wanaosha makaratasi wanafanya hivi. Alafu asema hiki ndio kizazi jeuri, muziki unaongea. Kwa maana yake sasa yani yeye anafurahia. Ndio maana alishakuandika siku moja kwamba hivi mimi nafanya muziki ambao kizazi kijacho. Yaani anafanya muziki kwa ajili ya kizazi kijacho na kilichopo, yani wale vijana vijana na sio wale ma legend ambao wameshapitwa na wakati.
Yeah. Yeah.
Yaani muziki wake ni wa kizazi hiki. Kwa hiyo
Kizazi hiki na kijacho.
akiona watoto wadogo anakuwa na mwiga wale vitoto vidogo vinawasha makaratasi yale hapa ngoma imeshapenya.
Anasema ya.
Yao yao. Kwa maana yake sasa hivi ni kama vile alama yake ambayo inamuonyesha kwamba mimi ndo huyo ndo Konde Boy Mjeshi. Harmonize tayari sana. Kizazi jeuri.
Sasa kwamba sasa kuna video hapo jamani, kwanza ameposti Harmonize akiwa na mpenzi wake huyu akiwa kule Zanzibar. Jamaa anaonekana kule kwa nyuma anapiga fegi.
Kama kawaida.
Anaonekana kwa nyuma anapiga fegi. Sijui ni sigara kubwa, sijui sigara ndogo, hatutaki kujua, lakini anaonekana moshi unatoka wa kutosha.
Ana enjoy maisha. Anatoa moshi. Okay.
Sasa hebu tuangalie hapo hiyo video ambayo kama ambavyo tumetoka kuangalia. Hapa akaja akasema muda Harmonize muda wote anavuta sigara tu.
Mzee wa fegi. Muda mwingi sasa hivi anaonekana hivyo. Tatizo ni nini? Ndio maisha tu ambayo kashachagua. Kuna mtu anamwambia kwamba ukiwa unavuta sigara kwa starehe, yani una enjoy maisha na mtamania sana Harmonize. Akasema I say watu wana mambo fresh, lakini kila mtu ana maisha yake, mwacheni.
Sasa kwamba huyu kaka avuti banki kweli? Sasa kwamba huyu mzungu kambusu au kamfyonza, wacha avute tu, kwamba acha avute tu, na sisi huku tunavuta subira kila siku, tunamwomba Mungu.
Okay. Kwamba yeye anavuta sigara, yeye anavuta subira. Kila mtu anavuta. Kifupi kila mtu anavuta.
Huyu hapa sasa kwamba da, hata mimi nimemuona kama ametoa tusi. Kwa sababu kwamba nyewe huyu kaka ni mfupi jamani, du.
Kwa kawaida jeshi yuko hivyo hivyo. Na nakwambia kuna tembo mwembamba. Akikonda ananenepa tena.
Hapa eti inasemekana sio mfupi viungo vyote. Mange kiwapi? Mange
Kwamba Harmonize ni mfupi tu mwili, lakini
eti inasemekana sio mfupi viungo vyote.
Watu wana mambo ya ajabu sana. Yuko vizuri sana.
Hapa kaja akasema kwamba yao yao. Sasa kwamba basi mtu wa hivyo ukimpiga deep kiss, anasema kwamba eti mate yake huwa ni mazito alafu yananuka.
Mtu anayekula fegi.
Hamna. Alafu sasa nasikia ni kwa wale ambao yani ni wanakula fegi lakini ni wasafi, wanakuambia muda wote anapiga mswaki. Akiwa mbali na mswaki, yuko mbali nali, muda wote unamkuta ana zile swani au pipi kifua tunasema mdomoni.
Anatafuna. Lakini yeah, ukuta wanapiga kazi, mtu yuko fundi, ukuta haya ni ile fegi na sigara, Kuna mtu naomba jojo, naomba nini na sigara, anakuwa tafuna kwa anavuta, yani moshi tu unakuwa unasikia tu nini. Okay.
Sasa ndio ile yani anakata harufu.
Anakata harufu ile. Okay.
Huyu hapa anaongea anasema kwamba hivi watu wawezaje kukaa na mwanaume muda wote anavuta sigara? Hivi watu hasa wanawake wanawezaje kukaa na wanaume ambao muda wote?
Wanawezaje? Na kitaalam kiafya nasema kwamba mtu anayevuta, kwa mfano wewe unavuta, mimi nimekaa pembeni yako, mimi ndo napata madhara zaidi kuliko wewe ambaye unavuta. Kwa hiyo manake kama hapo Biliana ndo anapata madhara zaidi kuliko Harmonize. Kwa kila siku upo naye mtu ambaye anavuta sigara ukahisi mimi sivuti sigara, kumbe wewe unakuja kuangalia mapafu yako yameshaoza kitambo kuliko hata yule kidogo bado ana uzima uzima. Kwa hiyo mtu anayekaa karibu ya mtu ambaye anavuta sigara, wewe ndo unapata madhara zaidi ambayo unavuta moja unavuta moshi wa moja kwa moja kutoka kwa mshikaji.
Sasa ni wapi Kenya nini ambako hawaruhusiwi kuvuta sigara hadharani?
Wapi? Hata Tanzania pia tunahisi kama vile ilikuwa. Ila sema tu ni kwamba nishie kuongelea bungeni kwamba si haitakiwi mtu atembee anavuta sigara kwa sababu ina madhara, afu unapita kwa watu unavuta, unapuliza moshi nini, mtu anavuta moshi wako ule, afu ndio mtu anapata madhara zaidi. Kwa hiyo manake
Walisema hivi kuna wengine ambao hawavuti unasababishia nini?
Si ndio hivyo yani wakasema, lakini sasa sijui sheria ilishia wapi, sijui bado ipo, si ilitungwa.
Kero. Hawakusema ina madhara, walisema watu wasiovuta.
Lakini sina madhara, sinafahamika na madhara. Na mtu ukivuta, mtu akitoa moshi, mimi nikiwa navuta ukavuta moshi wangu unapata madhara kuliko mimi naifanyaje ambaye navuta.
Sasa kama ni madhara, maana yake makampuni yasingekuwepo. Kampuni
Ile ndo maana wenyewe pia wakaandika onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, kwa sababu anafahamu ina madhara, ina effect kubwa sana kwenye mapafu, inajulikana. Mbona unatetea sigara ndugu yangu?
hamna
Inajulikana kabisa, ndio maana wenyewe makampuni waliweka onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya.
wa kupitiliza.
Uvutaji wa sigara hawakusema kupitiliza, wameandika onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako.
Huyu hapa anasema kwamba hata Mo Dewji anavuta sigara, tena anavuta sana tu. Huyu hapa hata mimi nishagawahi kusikiliza ile kipindi anatoa kisa cha akasema bwana, wakaniambia vipi unatumia sigara?
Ya mshikaji anapiga
Akasema yeye anatumia. Huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo sio sigara anaovuta Mo Dewji, sio 200 kama ambazo unazijua wewe.
toa kiu.
Hiyo hata inuki, hata uvute haina harufu.
Labda kwa anavuta zaje. Kuna zile naonaga Wachina mtaani wanakuwaga na sigara zao hivi special nini. Kuna mshikaji wangu akasema, mwanangu ngoja nikaombe kwa Mchina pale, akaenda kuchukua, akaja nikaanza kuicheki, akasema, kwa mwanangu sigara yenyewe wanatoa wapi sasa mwanangu? Wanaagizaga China hawa. Kwa hiyo sio kama zetu. Akasema ngoja ni test mwanangu. Alipo test nikasema, mwanangu ni kali kinyama kuliko hata za kwetu hizi. Jamaa akaanza kukoa akasema jeshi yao yao. Ni hatari sana. Kila mtu ana kwa hiyo enda za kwake special anatengenezewa nzuri. Ni pesa si ipo. Tengeneza sigara za bilioni 2 anaweka ndani.
Sasa kwamba sigara ni sigara tu. Hiyo mimoshi inakuwaje? Eti hiyo sio sigara. Hiyo sio sigara, ni sigara kubwa anayovuta Harmonize. Kwa sasa kwamba anasemaje? Anavuta sana hadi ni kama anasahau kama alikuwa anafanyaga na mambo ya gym.
Nani? Jeshi. Okay. Nikiwa nakwambia huo mwili wake anafurahia sana, anaenjoy sana na ni mwepesi. Hayumbishwi na maneno ya watu.
Sasa kwamba atajua mwenyewe na maisha yake na mzungu wake ambaye yupo kama hayupo, ila wifi yetu naye bwana, mbona akawa baridi hivyo?
Poa sana.